Lengo la mkutano huu ilikuwa ni kutoa taarifa kuhusu maadhimisho ya Wiki ya Viziwi Duniani ambayo yatafanyika katika mkoa wa Mbeya kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 30 Septemba 2023. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuhamasisha wananchi wote hususani wa mkoa wa Mbeya pamoja na maeneo ya jirani kushiriki kikamilifu katika maadhimisho haya. Na maadhimisho haya yataambatana na maonyesho ambayo watu wenye viziwi watakuwa wanaonyesha shughuli ambazo wanazifanya, wataonyesha ubunifu wao na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa kwa maendeleo ya viziwi. Lakini kutakuwa na burudani kama kawaida, hakuwezi kuwa na maadhimisho bila burudani. Lakini hii burudani na maadhimisho haya yataambatana pia na utoaji wa elimu kuhusiana na makosa ya kimtandao, kutakuwa na elimu kuhusiana na mapambano ya rushwa, kutakuwa na elimu kuhusu matumizi ya lugha ya alama, na pia tutaendelea kufanya uchangiaji wa damu, kwa sababu ni muhimu kama Watanzania kujua kwamba ndugu yako, hata we mwenyewe unaweza ukapata dharura wakati wowote ukahitaji kuongezewa damu. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha kwamba benki za damu zinakuwa na damu ya kutosha. Kwa hiyo tunapopata matukio yanayojumuisha watu wengi, tunaendelea pia kuyatumia kama fursa ya kuhamasisha uchangiaji wa damu ili tuwe na benki ya kutosha ya damu. Kwa hiyo ndugu zangu, kutakuwa na mambo mengi. Nirudie tu kwa si tushiriki tukaone wenyewe. Siwezi kuyataja yote moja baada ya jingine, lakini hayo niliyosema ni kwa uchache. Karibuni sana Mbeya kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 30 Septemba, tushiriki katika maadhimisho, tuungane na mataifa mengine duniani katika kusherekea na kuadhimisha Wiki ya Viziwi Duniani. Na nitoe rai kwenu nyinyi ndugu zangu wanahabari kuendelea kuhabarisha umma kuhusiana na maadhimisho haya ya viziwi duniani, lakini pia niwasihi tuendelee kutumia lugha ya alama tunapotoa taarifa ili tuweze taarifa zetu ziweze kuwafikia Watanzania wote. Kwa hiyo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaungana na viziwi wote duniani kuelimisha umma na wadau mbalimbali kuhusu changamoto ambazo zinawakabili watu wenye jamii ya viziwi katika nchi yetu, na vile vile tunaendelea kuhamasisha matumizi ya lugha ya alama.
Nashukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fursa mbalimbali kwa ushirikiano mkubwa kwa watu wenye ulemavu, kuhakikisha ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu na mambo mengi ya msingi. Kwa kweli Mheshimiwa Ndalichako ameshayazungumzia kuhusiana na wiki ya viziwi. Kwa kweli tunashukuru sana serikali kwa kutupa sapoti na serikali ya Mama Samia na Mheshimiwa Waziri Joyce Ndalichako, serikali vile vile ya mkoa wa Mbeya kwa kutupa mapokezi mazuri ya kuweza kuandaa maandalizi mpaka hatua hii. Tunasubiri wiki ijayo kuanza rasmi utekelezaji wa maadhimisho hayo, na tunashukuru sana kwa kweli. Tunasema tu karibuni Mbeya kwenye maadhimisho ya wiki ya viziwi.